Tuna wahubiri wengi ambao ni watia moyo. Tuna wahubiri wengi ambao ni motivation speakers, wale wapokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Hawa watu wanakupumbaza. Utapokea sana duniani, lakini vina mwisho. Vipi kwa habari ya nafsi yako? Vipi kwa habari ya maisha yako na Mungu? Hivi unafahamu kwamba Mungu anatamani wewe mwenyewe uwe na tabia ya kumsogelea na kumuomba mahitaji yako wewe bila hata mimi kukuombea wewe. Ndio Mungu anachotaka. Lakini tuna watu ambao wamejiinua na kujifanya kama wao ni madaraja yeye kumuona Mungu, wakati wao sio madaraja. Daraja ni Yesu. Biblia inasema hivi, mtu hawezi kwenda kwa Baba ile pale. I am the way, the truth and the life. No one can go to the Father without passing by me. Manake hakuna njia ya kwenda kwa Mungu kama hujapita kwa Yesu. Lakini tuna watumishi ambao wamejigeuza kama wao ndio watu ambao ni madaraja ya kwenda kwa Mungu. Wewe jihoji vizuri, maisha yako unayoishi yanampendeza Mungu kweli? Tusidanganywe na mahubiri ya kisasa ya siku hizi. Tunasoma na Biblia, tunatafsiri andiko, tunakuambatanishia na wewe kama la kwako, wakati sio la kwako. Mtu anakuambia toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako Mungu alikujua. Ni kweli Mungu alikujua, lakini alafu anasema Mungu amekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hilo ni andiko la Yeremia peke yake, sio la kwako. Lakini leo mtu analisoma alafu anasema sema kwa Daudi anaambiwa na Mungu, mtu analisoma alafu anatamka anasema na wewe ni hivyo hivyo. No, wale watu kuna kanuni wamefanya. Kabla ya Petro kuambiwa kwamba kwako wewe nitajenga kanisa na utakaloifunga duniani mbinguni imefungwa, alipewa kanuni, aliulizwa akajibu. Aliulizwa okay, mimi ni nani? Watu wakashindwa, yeye pekee akajibu. Alipojibu akamwambia, kwa sababu wewe umeshinda, kwa kuwa umejua siri, kwa kuwa umejua kanuni, kwako wewe sasa nitalijenga kanisa. Lakini cha pili, utakalolifunga duniani mbinguni limefungwa, utakalolifunga mbinguni na duniani limefanyaje? Limefungwa. Kwa hiyo duniani Petro ndio mtu pekee aliyepewa funguo za mamlaka, funguo. Kwa hiyo akifunga mbinguni, duniani imeisha hiyo. Akifunga mbinguni na duniani imeisha hiyo. Wewe hilo andiko mimi nalichukua na kupa na wewe. Kuanzia leo chochote unachofungua kitafunguka. Kuna kanuni gani umeapply? Mungu ni binafsi. Mungu ni binafsi sana. Yaani Mungu sio wa kwetu wote. My friend, kwa maana nasema hivi, Mungu ni wa kwetu wote. Mimi nakwambia ukweli. Mungu sio wa kwetu wote. Mungu ni wa kila mmoja, ila sio wa kwetu wote. Kila mmoja na uwezo wake kumwendea kulingana na mahitaji yake yeye mwenyewe. Ifike mahali uwe na uwezo wa kumwendea Mungu wewe mwenyewe na ukamuita kwenye shughuli zako na akashuka kukusaidia bila kutumia mtu mwingine yoyote, kwa kuwa Mungu ni amekuumba wewe na amekukamilisha na anajua una uwezo kumwendea na ukapata chochote unachokitaka wewe mwenyewe bila hata mimi. Inawezekana. Kazi yangu ni moja tu, kukwambia hivi, pita hapa ufike pale, pita hapa ufike pale, pita hapa ufike pale. Kupita ni kanuni. Umepita utafika, hujapita imeisha, si ndio? Hoji maisha yako vizuri, check your life. Hakuna namna mtu wa Mungu utanufaika na maisha hapa duniani vizuri kama umeokoka alafu ufuate kanuni. Utaenda mbinguni sawa, lakini kama ufuate kanuni, never. Ukimkiri Yesu kinywa chako na kuamini kwamba alikufa na akamfanya kama Bwana Mwokozi maisha yako, wewe umefanyaje? Umeokoka. Swala la baraka ni lingine. Wokovu hautupi magari. Wokovu hautupi nyumba. Wokovu hautupi fedha. Maombi hatupi fedha. Maombi hatupi mali. Kinachotokea ni kwamba maombi yanamzuia adui anayezuia tusipate mali. Na maana, kwa hiyo maana yake ni kwamba nafanya kazi kwa bidii lakini sipati mali. Nikiomba anayezuia nisipate mali wakati nafanya kazi kwa bidii ndio anaondoka, mali inakuja. Siwezi kuomba mali nikalala, mali ikaja. Never. Never. Usiangalie uchache wa kanisa ukajipimia hapo ukaona kanisa lenyewe dogo, sina haja ya kuwa serious. Wamekuja watu wengi, mamia ya watu hapa wameondoka. Wengi, tumehudumia watu wengi sana hapa. Mamia ya watu wameondoka. Tuliacha kumwabudu Mungu. Kwa hiyo na siku ukiacha kuja, bado tufanyaje? Tumwabudu Mungu. Siri ni hii. Unatengeneza mahusiano gani wewe na Mungu? Kama ambavyo huwezi kuchoka kuongea na mtu unayempenda, ndivyo ambavyo unapaswa kutokuchoka kuongea na Mungu. Mimi kazi yangu ni moja tu, kukuambia ukweli. Kufuata ni wewe. Kwa hiyo ukweli ni kanuni, kuifuata.